Naambia ukweli brother, mimi wajua nimefanya mapenzi kwa mara yangu ya kwanza.
What?
Nimefanya mapenzi kwa mara yangu ya kwanza.
Eh, hongera sana brother. Sasa hii naona umekuwa kidume, sasa naweza kuita mwanamume.
Eh?
Na karibuni huenda labda mimi nikaitwa baba mkubwa, maanake utazaa wakati wowote kwanza sasa hii.
Pia naweza pata mtoto eh?
Kabisa.
Na ulipofanya mapenzi kwa mara yako ya kwanza, ulisikiaje kakangu?
Raha tamu.
Eh? Sasa hii naona umekuwa kidume sasa hii.
Eh, brother, lakini shida ni moja.
Shida gani?
Huwa inachukua muda gani brother, mwezi, wiki, kwa huku nyuma maumivu kidogo kupungua?
Wasema?
Unajua baada ya kufanya mapenzi basi huku nyuma hapa kwenye shimo huwa panauma sana. Na sijui kama inachukua muda gani mpaka hao maumivu yapungue.
Ah. Mimi wanaambia umefanya mapenzi kwa mara yako ya kwanza, nadhani umekwenda fira mtu, kumbe umeenda firwa wewe.
Ha?
Chunga brother, utafanywa msenge hivyo. Angalia nao pumbavu gani wanieleza huo.
Ah, brother, mimi aliniambia nifanye kuinama amba ndo mapenzi.
Ndio umefirwa hivyo, utafanywa msenge brother. Sasa sikiza mimi nikwambie kitu.
Eh.
Wewe fanya hivi. Kesho asubuhi nitakurausha na mapema twende zetu hospitali ukaangalia angalia usije kama umeumia viungo vingine huko ndani. Alafu huu shoga shoga wako na usenge usenge wako unaonieleza, usimueleze jirani wote hapa mtaani wala usimueleze mtu wote. Mimi nadhani wanieleza umefanya mapenzi kwa mara yako ya kwanza.
Basi me.
Hiyo sasa brother umefirwa wewe. Mimi nadhani umekwenda fira mtu kumbe umefirwa wewe. Huyu ni ushoga brother. Tena.